Minal mumayyizat, katika mambo ambayo kwa hakika hasa yanaipambanua da'wa hii na da'awati nyingine, thabatu ahlihi ala alhaqi wa adamu taqallub. Katika miza za kuwapambanua salafiyin ni kuthibiti watu wa da'wa hii juu ya haki na hawana tabia ya kugeuka geuka, tabia ya kuyumba katika dini. Ahlus sunna wal jamaa hawana tabia hiyo, bali kugeuka geuka katika dini na kuyumba ni katika tabia za watu wa bid'a. Al-Imam Abdul Razzaq rahimahullahu ta'ala katika Musannaf ameitaja riwaya an Hudhaifa ibn al-Yaman radhiyallahu ta'ala anhu akimuhusia Abi Mas'ud, amwambia inna ad-dalalata an ta'rifa ma kunta tunkir wa tunkir ma kunta ta'rif. Hakika anamwambia upotevu hasa ni wewe kulikubali lile ambalo ulikuwa unalipinga, wa tunkir, na kulipinga ma kunta ta'rif, lile ambalo ulikuwa unalikubali katika dini. Hueleweki, ni mtu wa kuyumba, asubuhi nyeupe jioni nyeusi, huo ni upotevu. Wa iyyaka watalawun, tahadhari tahadhari na kubadilika badilika katika dini. Fa inna dina Allahi wahid, kwani hakika dini ya Allah ni moja tu. Sasa ukiangalia historia ya da'wa hii ahli sunna wal jamaa toka mwanzo wake mpaka hivi sasa ni da'wa ya thabat. Ahlu sunna wamebakia katika misingi yao ile ile katika zama mbalimbali na changamoto mbalimbali. Watu wa batil hawatulii katika batili yao, na utawaona ahlu sunna kwa ile thabati waliokuwa nayo katika da'wa yao wanarithishana elimu yao kwa kufanana. Ukiangalia kutubul aqida, itikadi ile ya masahaba ndiyo inanukuliwa kwenye vitabu kutokea zama hizo mpaka leo. Hakuna tanaqudh kwenye maneno yao, hawagongani, bali maneno ya huyu yanatilia nguvu ya huyu na ya huyu yanathibitisha ya huyu. Pengine wakatofautiana asalib, zile lugha na misamiati, lakini wanalingania kitu kimoja. Huo ndio utaratibu wao, si watu wa kuyumba. Ahlul bid'a ni watu wa kuama madhehebu. Huo ndio utaratibu wao toka zamani. Utasikia asili yake hawa walikuwa ni makhawarij, walipofeli kundi limekatika likaingia kwa Mu'tazila, kundi limekatika wameingia kwenye bid'a ya irja, kundi limekatika wameingia huku, wa hakadha tasalsul. Ni watu wa kugeuka makundi ya bid'a yatazame. Undhuru sufia, waangalie masufi, turuq, anahama madhehebu hii anaingia madhehebu hii, leo mashrabu hii, kesho mashrabu ile. Undhuru rafidha yatawalladun, kila siku wanazaana makundi mapya, kuanzia mashia wa zamani mpaka wa leo, wanabaguana mpaka kwa rangi. Leo kuna magolo na kuna wahindi. Ahlu sunna huwezi kuiona tabia hiyo katika da'wa yao, ni watu wa thabati. Bali watu wa bid'a hawana msimamo hata kwenye bid'a zao ambazo huzilingania kama dini. Leo kuna mambo mengi ya kibid'a yamebadilika, eti kwa sababu wakati umebadilika. Vitu vingi tu ukiangalia mambo yao ya kibid'a katika misimu yao, watizama alihtifalat bilmawalid, hizi sherehe za mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, fikiria tu zilivyokuwa hapo nyuma miaka 10 15 iliyopita na zilivyo leo, staili nyingine kabisa, na hawana lugha moja. Zamani ilikuwa inaonekana maulidi ya kistaarabu, Dufu lapigwa taratibu, watu wamekaa chini watingisha vichwa tu polepole. Leo mawalidi yameingia zumari, yameingia vinanda, mapiano, watu wakata viuno. Hata wenyewe baadhi yao waona na wengine wamezungumza, sasa huku tunakwenda huku, haya maulidi bwana mnayaharibu. Yani kama vile yametiwa mbwembwe, sasa yanaharibika. Angalieni hizi takhtimat. Zamani wametufunza wale mashekhe zetu kwa nje ya misingi ya sunna, anapofariki mtu wako basi unapewa siku ya kwanza visomo vinafanyika, ima ni nyumbani au ni msikitini, na siku ya pili, alafu kuna tatu, mpaka ikazoeleka. Bwana, haya vipi msiba leo ndio tatu bwana, tunahitimisha leo. Leo bwana watu wako bize, watu mambo yamekuwa tofauti. Leo unazikwa siku hiyo hiyo, unahitimishwa siku hiyo hiyo. Wenyewe wasema hakuna kupoa bwana, watu wako bize bwana. Kwa hivyo wakati unakwenda zikwa wewe, huku nyumbani panapikwa. Watu wakitoka makaburini wanakuja kula na kuondoka zao. Mimi nawaambia ile tatu iko wapi tena? Unajua watu sasa ukiwauliza watu wamekuwa bize, huwezi kumweka mtu siku tatu bwana. Dunia imebadilika bwana. Mtu mweke siku tatu ana kazi zake makazini na nini, tunamaliza siku hiyo hiyo. Si mfumo wa dini huu, unaweza ukabadilika. Zimekuwa dini za mezani kama dini za Wakristo, mambo yanapangwa kwenye meza. Sasa Ahlus Sunna wal Jamaa hawana mambo hayo. Dini iko pale pale na mfumo uko pale pale, na ndiyo maana ukiyumba tu wanajua yule anachochora. Sasa jamani, mumuwahi yule kwa nasaha, mashekhe mkalisani shule, yule anaenda, yule anaondoka, yule akisikiliza nasaha, akiwasikiliza ndugu zake atabaki, akijitia kichwa maji amekwenda. Wangapi wameenda ambao tulikuwa nao katika da'wa salafia hapa Dar es Salaam hapa, si masalafi tena, lakini da'wa iko pale pale mpaka anajisikia vibaya. Hata akija katika mihadhara ya masalafi akaa mwisho kule dhalili, ameharibikiwa yeye, lakini barabara ya da'wa ni ile ile, thabatu ahlihi ala alhaq. Huu ndio utamaduni wa da'wa yetu. Ndio maana Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala katika Majmu'ul Fatawa akasema juzu ya 4 ukurasa wa 51, wa bil jumla fathabatu wal istiqraru fi ahli alhadith was sunna ad'afun ma huwa inda ahli alkalam wal falsafa. Anasema kwa ujumla wa mambo, kuthibiti katika dini na kutulizana kwa watu wa hadithi na sunna ni jambo linapatikana kwa wingi sana kuliko mambo yalivyo kwa watu wa kalam, watu wa bid'a na watu wa falsafa, watu wa kutumia akili na rai katika mambo ya dini. Wale hawatulii kwenye jambo lao. Bali akasema tena Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah juzu hiyo hiyo ya 4 ukurasa 19, inma inda awami almuslimin wa ulamaihim ahli sunnati wal jamaa min alma'rifati wal yaqini wat-tuma'ninati wal jazmi bil haqqi wal qawli thabiti wal qat'i bima hum alayhi amrun la yunazi'u fihi illa man salabahu Allahu al-aqla wad-dina. Sheikhul Islam anasema inma inda awami almuslimin, hakika yale ambayo wanayo watu wa kawaida katika Waislamu wa ahli sunna na maulama wao ahli sunna wal jamaa, yani yale waliokuwa nayo awamu na maulama wa ahli sunna wal jamaa katika elimu na yakini juu ya dini yao na kutulizana na msimamo wa kukata juu ya haki na kauli zilizokuwa thabiti ambazo haziyumbi. Hili ni jambo ambalo hawezi kulipinga Ila yule mtu ambaye Allah amemvua akili na dini ndio ataminyana katika hili kwamba atatuambia Ahlus Sunna wal Jamaa ni watu wa kuyumba. Mambo haya atayazungumza asiyekuwa na akili na asiyekuwa na dini, kwa sababu hilo halipo. Sasa jitazame wewe ndugu yangu salafi, ukoje katika moyo wako katika da'wa hii? Bado una wasiwasi kwamba uko katika haki, yani uko mguu ndani mguu nje, yani unahisi kama umetapeliwa hivi au umezugwa? Ukipata jawabu na vijishakashaka wakati mwingine hujaijua da'wa hii. Bado muombe Allah kufungulie da'wa hii. Ahlu sunna katika da'wa hii hawana shaka. Sheikh Rabi' anatangaza tahaddi na challenge. Soma kitabu chake Al-Hadd al-Fasil baina al-Haqqi wal-Batil. Awaambia tuleteeni, atahaddakum, tuleteeni tanaqud wa taarjuh, kuyumba kwa ulama wetu wa salaf ambao tunawafuata, tuleteeni nukuu zao, wapi waliyumba katika maneno yao. Mengi mnayozungumza mnawazulia, mnayazungumza kwa uongo na hasad na hikdi na chuki, na mengine ambayo mnayasoma mkadhani wanagongana ni kwa sababu ya ujinga wenu na elimu zenu fupi. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Yani da'wa hii watu wanayakini nayo, wanawapa challenge maadui. Lete ukosoaji wa kiilmu, wapi tunakosea? Na mambo haya hata katika mustawa wa nchi yetu, wale maadui wa da'wa hii wamepewa challenge nyingi sana, wameshindwa, wamebakia kutubandika ubishi. Wale wabishi sana, wabishi hawaelewi, wasaidiana katika ubishi, vigego, basi lugha za kuonekana sisi kama hatuelewi, lakini haziko hoja. Ukiandika utaandikiwa, ukisema utajibiwa, tena zaidi ya mara moja na zaidi ya mtu mmoja. Sasa hivi wameufyata. Kuna mzushi mmoja aliandamwa na shekhe wetu hivi karibuni Abul Fadhl, mwenyewe alitia kiapo kwamba nitakwenda, sitokukimbia, na kuahidi shekhe, sitokukimbia. Sasa sijui hichi anachokifanya ni mbio au mchaka mchaka. Wewe Sheikh Arafati waonaje? Yupo kakimbia? Huu ni mfano tu. Hawana thabati hiyo kwa sababu ya hoja. Hii ni neema ya da'wa yetu. Katika mumayizat, na hili nitaishia nalo, ziko nyingi katika mambo ambayo yanaipambanua da'wa hii na da'awati nyingine. Wa min mumayizati hadha almanhaj ittifaqu ahlihi ala alaqida wa adamu ikhtilafihim ma'a ikhtilafi az-zamani wal makan. Hili lilaungana na lile. Ni watu wa da'wa hii ni watu waliowafikiana katika itikadi yao na wala hawana ikhtilafu baina yao, hata kama watakhtilafiana katika zama na katika miji. Salafi wa Tanzania itikadi yake, mwelekeo wake ni sawa sawa na salafi yoyote wa nchi yoyote, maadamu ni salafi wa kweli. Utakuta mwelekeo wao mmoja kwenye itikadi yao, mwelekeo wao mmoja katika masadiru at-talaqi, machimbuko ya kuchukua sheria, mwelekeo wao ni mmoja juu ya maulama wao, namna wanavyowatambua, wa hakadha. Haya matabaka ya kinchi, ya ukabila, ya rangi hayana athari yoyote katika da'wa yao. Itakuwa tu kuna baadhi wapo karibu zaidi na ilmu kwa sababu ya miji yao ilivyo, ina maulama wengi, ina tulabu wengi, imetangulia katika nashati za da'wa.
Watatuzidi nashat, na wengine watakuwa na udhaifu, bado ni wachanga, lakini barabara yao ni hiyo hiyo, na wanasaidiana na wanatembeleana. Na nyinyi watu wa Dar es Salaam ni mashahidi, mashehe wangapi kutoka miji mbalimbali ya ilmu wamefika hapa, wakatupa nasaha, wakafanya daurat, wakafanya mihadharat, wakatusaidia kujenga misikiti, wametuchimbia visima, wanatutia nguvu. Bali shekhe amezungumza, kuna mashaikh wanafanya durus kwa talaba online katika miji ya ilmu, wanatuunganisha na maulama katika daura zetu. Hivi sasa mkifanya mihadhara yenu, mnatenga siku moja, mnapata nasaha za live kabisa. Yale yanayozungumzwa ni yale yale. Hii ndiyo da'wa salafia, kana kwamba tunaishi nao, wanavyohisi furaha, zile dua mnazoombewa, masha Allah, mnatiwa nguvu, mnatiwa moyo. Wako huko wala hawatujui, lakini wana mapenzi makubwa na sisi, na sisi tunawapenda, hatuwajui. Ni kwa sababu da'wa yetu na njia yetu ni moja. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabilihi, fatafarraqa bikum an sabilihi. Hii ni njia yangu iliyonyooka, ifuateni. Highway iko tayari, fuateni njia hiyo, msifuate vijinjia vya pembeni, vitawatoa katika njia yangu. Kwenye aya hii Al-Imam Ibn Qayyim fi tafsirihi Al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, sahifa ya 14 mpaka 15, anasema hadha lianna at-tariqa al-musila ila Allah wahidun wa huwa ma ba'atha Allah bihi rasulahu sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa anzala bihi kutubahu wa la yasilu ilayhi ahadun illa min hadha at-tariq walau ata an-nasu min kulli tariqin واستفتحوا من كل باب فالطرق عليهم مسدودة والأبواب عليهم مغلقة إلا من هذا الطريق الواحد فإنه متصل بالله موصل إلى الله. Ibn al-Qayyim anasema hii ndiyo njia yangu iliyonyooka, ifuateni. Anaitafsiri aya hii anasema hii ni kwa sababu njia ambayo inawafikisha watu kwa Allah ni moja, nayo ni ile ambayo Allah amemtuma kwa njia hiyo mitume yake, wa anzala bihi kutubahu, na akateremsha kwa njia hiyo vitabu vyake, na yoyote hawezi kufika kwake ila kupitia njia hiyo. Wakija watu na njia nyingine wakaomba kufunguliwa kupitia milango mingine, ukiacha njia hiyo, faturuku alaihim masduda, basi njia kwa wao zimezibwa, wal abwabu alaihim mughlaqa, na milango kwa wao imefungwa, illa min hadha at-tariq al-wahid, isipokuwa wapite njia hii moja, fa innahu muttasilun billah, njia hiyo imeunganika na Allah, musilun ila Allah, inafikisha kwa Allah lau ukiandama. Maneno haya ni kutilia nguvu kwamba Ahlus Sunna katika mumayizati zao wako pamoja katika mambo yao. Ndiyo maana katika mambo mabaya ya kukemewa na yasipewe nafasi ni furqa, mifarakano, na wasipewe nafasi ahlul fitan, watu wa fitna na chokochoko, watu ambao hawafurahi masalafi wakiwa pamoja. Atatafuta jambo hata halina maana, mradi tu ionekane kuna tofauti. Wewe unaona, wamsikia mnakwambia, wewe unaona alivyokusalimia pale, yuko kawaida yule? Ah, mimi niko kawaida tu. Kama kuna kitu naona hivi. Atafuta jambo la kijinga tu, maana alivyoweka ule mdomo. Hatuwataki watu hawa sisi. Hebu tuacheni na dawa yetu hii, tutulie. Nyie muone hii raha, mwataka nini sasa nyinyi? Hebu tutulie. Alafu alhamdulillah, huko nyuma huko wakati dawa inaanza, pengine tulikuwa micharuko micharuko kwa sababu ya ujana, Sasa hivi da'wa yetu ina wazee, mashehe zetu wamekuwa watu wazima hawa. Hata ukiangalia nywele zao zimechanganyika sasa. Kuna vitu vyeupe vinawaota. Si turudi kwao, si tuwaombe ushauri, mbona tuna haraka? Kwa nini tunazungumza maneno haya? Umoja wa da'wa yetu unahitajika sana, na katika hii miji yetu kwa dhaifu ya da'wa tunahitaji kushikana, kila mtu kwa kile alichojaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wenye pesa washikane, wamwage pesa katika da'wa salafia. Suala la uwezeshaji lisiwe tatizo, wala wasichoke wala wasikimbie, hakuna kufilisika. Toa lillahi rabbil alamin, utaikuta kheri hiyo. Waungane, wacheze vizuri katika sehemu yao. Yani isitokee mahali kwamba eti watu hawaendi da'wa kwa sababu gari hazina mafuta, alafu wewe hela umezifikia kule benki wala una kazi nazo kama vile mapambo. Wenye ilmu washikane kwenye ilmu, wajitolee kusomesha kwa ukweli kabisa, wahudhurie katika vipindi walivyopangiwa bila kukwepa. Kuna sababu gani salafi kuwekewa attendance, daftari la mahudhurio? Eti mwalimu salafi ana daftari la mahudhurio, aingie pale amefika, alafu na muda wa kutoka, manake usipombana akiona mudiri wa yuko anachochora, huyo mwalimu salafi gani? Sisi hatuhitaji manyapara katika da'wa. Mashekhe zetu, mamudiru wetu ni wenzetu, tunafundisha lillahi rabbil alamin. Hivyo viposho vikija ala tariq, yalla, sio malengo. Na kama havipo hatugomi wala hatuachi kufundisha wala hatuwasimulii wanafunzi. Kaingia darasani unaeleza njaa zako tu. Msimuone mudura anapopita pita hapo bwana, ametusiginia hamna jambo sasa hivi. Mwezi wa pili wanatazama tu. Yeye anaingia na gari na kutoka, anaingia na gari na kutoka. Matajiri wote wanazungumza nao wao. Sisi tunatiwa chemba koti huku. Si maneno ya kuyazungumza hayo, kwa sababu wewe ukosi kwa kule kujitolea katika elimu. Na ukiona wafundisha alafu watu hawakuoni, hebu itazame ikhlasi yako vizuri. Kwa nini huonekani? Pengine una malengo mabaya, Allah amekunyima taufik. Kwa hivyo ahlu sunna ni watu wa kujitolea, markazi zao zinaenda kwa wakati. Mtu ana wakati atafika, atasomesha, ana dharura ataondoka na atasema. Ndiyo da'wa yetu, mambo mepesi kabisa. Kwa utaratibu huu da'wa hii itasimama, kila mtu kutimiza wajibu wake. Ndugu zangu, wakati huu umekwenda, na sisi tuna mashehe zetu hapa wako mbele yetu. Kwa maneno yaliyozungumzwa leo yatatosha, kwa sababu huu sio mwisho wa da'wa au ilmu. Hizi ni nasaha na miongozo kwa hichi ambacho Allah ametujalia kuzungumza, maana pia nishachoka fil haqiqa. Kwa hivyo tutosheke na haya kwa leo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameniwafikisha mimi kuwa nasihi ndugu zangu, na ndugu yangu Sheikh Arafat katoa nasaha zake, lakini hii da'wa yetu tuithamini na tuichunge. Hii ni lulu, na tunasema da'wa yetu kwa sababu hakuna anayetoka, ni yetu sote. Iking'aa da'wa hii tumeng'aa sote, ikichafuka da'wa hii tumechafuka sote. Tuyafanye mambo ya kuistawisha da'wa, tujiepushe na mambo ya kuichafua da'wa. Hii ni dhamana kubwa. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa barakallahu fikum.